Bado hali ni tete sana kwa upande wa Lissu mara baada ya kuonekana kwamba akiendelea kuwanadi Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu amewataka wananchi kutokubali wagombea wao kutenguliwa kirahisi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Amesema wananchi kama kujifunza walishapata somo zuri kwenye uchaguzi uliopita wa ngazi hiyo uliofanyika mwaka 2019, ambapo amedai kuwa walienguliwa wagombea wote wa vyama vya upinzani. Huu ni ujumbe wangu kwa leo, wajinga ndio waliwao. Watakapowaengua wagombea wenu na mkakubali makosa yatakuwa ya kwenu. Hata hivyo, amesema Lissu hayo siku ya jana Juni 2, 2024 wakati akiwahutubia wananchi wa kata ya Kiomboi wilaya ya Iramba mkoani Singida katika mkutano wa hadhara. Mkutano huo ulitanguliwa na waliofanya Kinamampamba jimbo la Iramba Magharibi. Huu ni mji wa Kiomboi, kuna mtaa hauna mwenyekiti wa CCM au wilaya hii kuna kijiji ambacho hakina mtu wa CCM. Ninavyojua katika uchaguzi wa mwaka 2019 uchaguzi haukufanyika kabisa, wapinzani wote walianguliwa. Amesema wanachopaswa kukifanya wananchi katika chaguzi hizo ni kuchagua viongozi wanaokubalika katika kila nafasi inayotakiwa na kuwasaidia wagombea wa Chadema kwa kupigia kampeni, kwa sababu wakishinda watakuwa wanafanya kazi ya wote na sio shughuli zao binafsi. Mfano, sisi Singida tunamtambulika kwa sifa mbili. Kwanza ni mkoa maskini kuliko mikoa yote nchini na hatuchekani na Dodoma na hatudharauliani kwa umaskini wetu, na pili tunajulikana kwa ujinga wetu. Tumekuwa tukiwapigia kura CCM na wanatuchakaza kila mara. Tunapaswa kuchague viongozi wetu watusaidie. Amesema mwezi ujao tume ya uchaguzi itaanza kuandikisha wapiga kura, hivyo hawapaswi kulala kwa kuwa hawatatumia wiki moja tu. Wito wangu, himizaneni wote wenye umri wa miaka 18 wapate kitambulisho cha mpiga kura, vinginevyo mtakuja kuamshwa siku za Kiyama. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Bazecha Hashim Juma amemzungumzia suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar akisema hauna faida kwa pande zote bali wanaonufaika ni viongozi wakubwa. Juma amesema ni jambo linalofichika umaskini unaoendelea kutamaraki kwa pande zote, chimbuko lake ni muungano huo, huku akiwataka wananchi hao kuonyesha hasira na hisia zao kwenye sanduku la kura kuichagua Chadema. Awali Askofu Maximilian Machumu maarufu kwa Mwanamapinduzi amesema Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere alisema ili nchi ipige hatua kimaendeleo lazima iwe ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Ukimwona mtu anakunyang'anya ardhi ujue hakutaki mema. Ukiona kiongozi anaiumiza basi tambueni miaka ijayo tutakuwa watumwa, kwani hatutakuwa na urithi tena. Amesema uchaguzi unaokuja ni kati ya dhuluma na haki, huku akiwataka wananchi kuchagua haki kwa kuwa utakuwa msingi katika kulinda urithi wao. Hayo ni maneno ambayo walikuwa wameyazungumza viongozi hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.